Kama tunavyofahamu, nchi yetu ina vivutio vingi vya utalii ambavyo kama Watanzania tunapaswa kuonyesha moyo wa kuvipenda, kuvienzi na kuvitangaza. Kwanza tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan kwa moyo wa uzalendo ambao ameufanya wa kuitangaza na kuifungua nchi yetu katika eneo la utalii. Sasa hivi tunashuhudia baada ya Royal Tour kumekuwa na kufunguka kwa hali ya juu kwa nchi yetu katika eneo la utalii. Maeneo mbalimbali yamekuwa yakitembelewa na wageni kwa lengo la kujionea vivutio tulivyonavyo ndani ya nchi yetu. Na kama tunavyofahamu Watanzania, nchi yetu imejaliwa kuwa na vivutio vingi. Na sisi kama jeshi la polisi, mchango wetu ni mkubwa katika eneo hili na tunahitaji kuendeleza mchango huo. Kwanza katika swala zima la ulinzi na usalama wa mbuga zetu, hifadhi zetu na vivutio vyetu mbalimbali. Lakini pia katika ulinzi na usalama wa wageni wanaokuja hapa nchini. Na sisi kama jeshi la polisi tukishirikiana na wenzetu wa IPRT tumemaliza hivi karibuni mafunzo kwa maofisa tarehe 21 mwezi huu wa 10 2022 hapa Morena Morogoro, na tukaona ni vizuri kama sehemu ya kuenzi kile ambacho serikali inafanya tuje tuweze kutembelea mbuga hii ya Mikumi kwa lengo la kujifunza, lakini pia kwa lengo la kuunga mkono juhudi za serikali za kutangaza utalii. Wito wangu kwa wananchi na Watanzania kwa ujumla, kwanza tulinde maliasili zetu, tulinde rasilimali zetu zikiwemo hizi za utalii. Lakini la pili, tutembelee utalii wa ndani ni wa kwetu sisi wenyewe wa Tanzania, na gharama ni ndogo sana ukilinganisha na uhalisia wa hifadhi zetu na uhalisia wa maliasili zetu. Gharama ni ndogo sana.
Unajua watu wengi hawafahamu kuwa au labda huwa wanasahau kwamba askari ni binadamu pia kama sisi wengine. Na sometimes matatizo yanayoyakuta binadamu wengine huwa ni yakuta na askari pia. Kwa mfano kama msongo wa mawazo. Wana kazi ngumu sana na most of the time hawapati nafasi hata ya kurefresh, kusahau kazi zao at least kwa muda mchache. So leo hii kama IPRT tumeungana pamoja na jeshi la polisi kumalizia hatua ya masomo ambayo tumekuwa nayo kwa wiki moja hapo Morogoro, ili waingie wapate muda wa kurefresh, kama kwenye somo walilosoma la stress management lilivyokuwa linasema kwamba ni muhimu kwa binadamu yeyote kutafuta muda wa kurefresh. Lakini pia kama IPRT huwa tunamuunga Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu mkono kwenye ile ajenda yake ya Royal Tour. Sasa sio lazima wageni watoke nje, hata sisi wageni wa humu ndani tunaweza tukawa tunatembelea mbuga tofauti tofauti kama tulivyokuja hapa Mikumi ili kuenjoy vitu ambavyo Mungu ametupa bure. Wengine wanatoka mbali kuja kuviona humu hivyo vivutio, kuja kuviona hapa Tanzania, lakini sisi tuko hapa hapa and sometimes hata hatupati muda wa kuja. So leo kama ishara ya kumuunga mama mkono, tumekuja hapa pamoja na jeshi la polisi ili waweze na hao pia kupromote agenda ya tourism.
Na wadau mbalimbali wamekuwa wakija hapa kututembelea. Lakini vile vile tumefurahi kuwapata nyie kama viongozi wa jeshi la polisi katika nchi yetu, tukiamini ya kuwa kwa kuwa na nyie ni wadau wetu wa karibu, mtaenda kuwa mabalozi wetu katika kuendelea kutangaza utalii na vivutio vyetu vilivyopo katika hifadhi za taifa. Tumekuwa tukishirikiana na nyie katika mambo mengi, na nyie ni wadau wetu muhimu sana, hasa katika kukabiliana na kuhakikisha hizi hifadhi zetu zinaendelea kutunzwa na kulindwa vizuri na kuhakikisha vivutio vilivyopo vinakuwa na faida kwa kizazi cha sasa na cha baadaye.